Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia matusi mwanadada Zuchu all the way from Wasafi. Hii ni baada ya Zuchu bana kuendelea kuonekana kwamba kama vile asikii wala haoni hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii tokea mwanadada Mange Kimambi avujishe picha pamoja na video clips zikimuonyesha bwana mkubwa Diamond akiwa na mrembo mwingine. Sasa kitendo hiki bana kama vile kimemuumiza hivi mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba kwa nini yeye amevujisha picha pamoja na video clips zikimuonyesha Diamond akiwa na mrembo mwingine, alafu Zuchu kama vile hajareact. Mbaya zaidi ni kwamba Zuchu siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alimjibu mwanadada Mange Kimambi kupitia hizi video ambazo zimesambazwa na yeye mwenyewe Mange kwa kusema ya kwamba sio tu huyu mrembo, hata nimfumanie Diamond na mama yako mzazi sitaweza kumwacha Diamond kwa sababu Diamond ni sehemu ya maisha yangu na hakuna utakachokifanya ambacho kitanifanya mimi niondoke kwenye maisha ya Diamond. Nimepitia mengi na Diamond na mengi nimeona kwa Diamond, haya sio mageni ambayo umenisogezea. Nimeshachagua kuwa saidi ya Diamond na hakuna mtu yote ambaye anaweza akaniondoa kwenye maisha ya Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu bana, hii yote kuonesha namna gani ambavyo hata iweje hataweza kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Sasa kitendo cha Zuchu kuzungumza haya bana, Mange Kimambi ameumia kweli kweli, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinauma kwenye maisha kama vile unaona kitu unakifanya ili kumuumiza mtu, alafu baadaye yule mtu anakuwa haumii kupitia kile kitu ambacho umekifanya, badala yake anakuja kuongeza kitu kingine ambacho kinakuwa wewe ndiye ambaye unakuja kuumia. Sasa kwa hili ambalo alizungumza mwanadada Zuchu na kumwambia Mange Kimambi kwamba hata mfumania na mama yake mzazi hataweza kumwacha Diamond, Mange Kimambi amemjibu mwanadada Zuchu siku ya leo kupitia ukurasa wake wa TikTok bana, baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kwa kusema kwamba hizi picha na video clip sio kwamba nimezivujisha kwa ajili ya kumuumiza Zuchu, ila nimezivujisha ili mradi watu muone haya ambayo Diamond anamfanyia Zuchu, lakini Zuchu bado amekuwa king'ang'anizi kwa huyu Diamond, na itafikia tu wakati Diamond atamuua kwa ugonjwa wa moyo huyu Zuchu, na sio kama labda aumii hiki ambacho kinaonekana, la hasha, anaumia, lakini anaamua tu kujificha ili mradi tu ionekane ya kwamba kama vile haumii. Lakini tosha tu kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akafurahia kumuona mume wake akiwa na mwanamke mwingine, bila shaka kutokana na umaskini, bila shaka kutokana na ulimbukeni, bila shaka kutokana na hofu ya kumwogopa Diamond ndio inamfanya Zuchu aendelee kuwa na Diamond, lakini hakuna mwanamke ambaye anaweza akakaa na Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumjibu hivyo mwanadada Zuchu, lakini pia kama vile aliongezea hivi kwa kusema kwamba sio tu mama yangu mzazi, hata mkute na mama yake mzazi bibi ya DJ Omar Kopa wapo kitandani na Diamond, sidhani kama Zuchu anaweza kaondoka kwenye maisha ya Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza pia mwanadada Mange Kimambi kuonyesha namna gani ambavyo naye pia kama vile ameumizwa vina ile jibu ambalo Zuchu alilitoa kumjibu mwanadada Mange Kimambi kutokana na hizi video clip pamoja na picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mpenzi Fabo Media bana, vita hivi sasa imekuwa kali sana baina ya mwanadada Mange Kimambi na mwanadada Zuchu, lakini pia na bwana mkubwa Diamond kutokana na kile ambacho Mange Kimambi aliamua kukivujisha kutokana na huyu mrembo Miss Rita ambaye alimpatia picha na video clip mwanadada Mange Kimambi, lengo la kumuuzia, kwa sababu Mange Kimambi bwana huwa ananunua video pamoja na picha ambazo zilizovuja za baadhi ya wasanii, alafu yeye anazipost kupitia Mange Kimambi app ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo huyu mrembo Miss Rita bana aliamua kumuuzia hizi picha pamoja na video clip mwanadada Mange Kimambi ili azisambaze kwa mitandao ya kijamii, lengo la nia kumchafua bwana mkubwa Diamond, lakini pia lengo la kuvunja penzi la Diamond na mwanadada Zuchu. Na kama ilivyokuwa kawaida mwanadada Mange Kimambi bana hapendi kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, na mara kadhaa alishakutangaza kusema kwamba atahakikisha kila ambavyo anafahamu yeye mpaka penzi la Diamond na Zuchu linavunjika, na hicho kitu bana alishakiahidi na alisema kwamba huu mwaka kabla hujaisha lazima Zuchu na Diamond wataachana ukweli ukweli, na wala sio hizi kiki zao ambazo wamekuwa wakizifanya mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wanaachana alafu baadaye wanarudiana. Sasa ukiachana hizi kiki, Mange Kimambi alishadiriki kusema kwamba atahakikisha Zuchu na Diamond anaondoka, Zuchu anaondoka kwenye maisha ya Diamond mazima, kwa maana kwamba hatotaka tena kurudi kwenye maisha ya Diamond. Ndio hili ambalo amelianza mwanadada Mange Kimambi baada ya kuvujisha picha pamoja na video clips zikimuonyesha bwana mkubwa Diamond akiwa na huyu mrembo mwingine. Ukiachana na hizo picha pamoja na video clip ambazo zimeonyesha Diamond akiwa na huyu mrembo bwana, jana Mange Kimambi alivujisha tena picha zingine ambazo ni chatting ambazo alikuwa na chat huyu mrembo Miss Rita na bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba kumbe huyu mrembo bana amekuwa akimlalamikia sana bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Diamond amhudumii, Diamond amlipii kodi, Diamond ana maisha ya kufeki, kwa maana kwamba mitandaoni amekuwa akionekana na pesa, lengo na nia kuwafanya wanawake wampende, alafu baadaye wanawake wanapokuwa naye katika maisha yake amekuwa akiwapiga matukio, amekuwa akiwatumia, baadaye hawahudumii kwa chochote kile. Huyu mrembo amekuwa akilalamika, lakini kubwa zaidi ni kwamba huyu mrembo amekuwa akizungumza kusema kwamba ana ujauzito bwana mkubwa Diamond ambao Ni mapacha, kwa maana kwamba ana watoto mapacha tumboni, kwa maana wameenda kupiga ultrasound imeonyesha kwamba ana watoto mapacha, na kwa hili atamburuza mahakamani Diamond kwa sababu hamhudumii kwa chochote. Kwa hiyo anachosubiri ni kwamba ajifungue, alafu baadaye amburuze bwana mkubwa Diamond mahakamani, waende kupima DNA ionekana kwamba hawa watoto ni wa bwana mkubwa Diamond, ili endelee kumkomesha mzee mzima Diamond. Sasa kwa hili bana, kiukweli sidhani kama Zuchu ataweza kuendelea kusalia kwa bwana mkubwa Diamond, na kama Zuchu ataendelea kusalia kwa bwana mkubwa Diamond katika mahusiano naye, basi itoshe tu kusema kwamba Zuchu itabidi atafutiwe jina lingine ukiachana hili king'ang'a ambalo Mange Kimambi amempatia, kwa sababu atakuwa na moyo mgumu kweli kweli, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza akapenda kumuona mume wake akiwa na mwanamke mwingine tena akiwa na ujauzito, kwa sababu tokea amekuwa na mahusiano kati ya Diamond na Zuchu, Zuchu hakuwahi hata kutangaza kwa mtandao jamii kwamba ni mjamzito. Sasa Diamond kwa nini aende kumpatia mimba mwanamke mwingine? Hili ndio huwa linawaumiza sana wanawake, kwamba yeye ndani apatie ujauzito alafu nje Diamond anaenda kuzaa na mtu mwingine. Sidhani kama Zuchu ataendelea kusalia kwa bwana mkubwa Diamond, kama hizi taarifa ambazo zinaendelea kwa mtandao jamii ya kwamba ni kweli, licha kwa mwenyewe bwana mkubwa Diamond alikanusha kwa kusema kwamba sio kweli, na alishakuwa katika mahusiano na huyo mwanamke kwa muda mrefu tokea mwaka 2023 huko, na tayari kila mtu alishaenda kuishi maisha yake, kwa kwamba alishakaa yeye na Zuchu akaombana msamaha akaisha. Kwa hiyo haya ameyavumbua tena kwa sababu alibaki email zile picha pamoja na video, na ndio hizo ambazo amekuwa akizitumia kwa mtandao jamii. Lakini kwa hili Diamond alitangaza kusema kwamba lazima atamburuza mtu mahakamani na hatua kali za kisheria lazima zitachukuliwa kutokana na hili, kwa sababu wamekuwa akimchafua bwana mkubwa Diamond, amekuwa akiichafua brand yake kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho tunasogezea unasema kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond amempatia ujauzito huyu mrembo Mithirita, na ndio haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii, au mwanadada Mange Kimambi anatumia tu haya ili aweze kutrend kwa mitandao hiyo ya kijamii? Na unasema kwamba kama ni kweli Diamond amempatia mimba huyu mrembo, nahisi Diamond ataendelea kuwa kweli katika mahusiano na mwanadada Zuchu, na kama Zuchu ataendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond baada ya kuonekana kwamba huyu Miss Rita na mimba bwana mkubwa Diamond, kuna jina gani ambalo unaweza kumpatia mwanadada Zuchu kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwa upande wake, achana na ile jina ambalo alipewa na mwanadada Mange Kimambi la King'ang'a? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo kutengenekana kwa trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.